Kuna video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao inamwonyesha Sarah aliyekuwa mke wa Harmonize akiingia mahakamani na familia yake. Kama unakumbuka, siku chache zilizopita nilikujuza ujio wa Sarah hapa nchini Tanzania na tukafahamishwa kilichomleta ni kwa ajili ya kuja kushughulikia masuala yake ya talaka pamoja na kugawana mali kati yake na aliyekuwa mume wake msanii Harmonize, na ikaonekana kwamba ni story tu, Sarah amekuja kuspend, amekuja kula bata. Lakini sasa siku ya leo Sarah ameonekana mahakamani na ni video ambayo imekuwa ikimuonyesha yeye pamoja na familia yake wakiingia mahakamani Temeke. Hakuishia pale, aliamua kuja kushare kupitia Insta story yake, na hapa alishare jengo ambalo yupo, na hapa katika jengo hili limeandikwa Mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha masuala ya familia Temeke. Umeona? Kwa hiyo ameenda hapo mahakamani kwa ajili ya kushughulikia masuala yake ya kifamilia. It means kwamba talaka, kugawana mali kama familia na vitu vingine. Nikukumbushe tu Sarah na Harmonize walioana mwaka 2019, lakini mwaka 2020 mwishoni kabisa waliweza kuachana. Na mwaka 2021 katika interview ambazo Harmonize alikuwa akiulizwa, alidai ni kweli wameachana na masuala ya talaka yatabakia kuwa baina yake na Sarah. Kwa hiyo inaonekana mpaka leo Sarah hajawahi kupewa talaka na Harmonize, na ndoa yao ilipofungwa tulijuzwa kwamba ilifungwa ndoa ile zile za mahakamani, haikufungwa kidini kwamba ni Kiislamu au Kikristo, kwa sababu tulishtukia tu watu wamefunga ndoa na ikadaiwa kwamba wanafunga ndoa lakini kila mtu atabakia kwenye dini yake. Kwa hiyo nadhani ndio maana Sarah ameenda katika mahakama hiyo kwa ajili ya kwenda kushughulikia masuala yake ya talaka, lakini mbali na talaka anatakiwa kugawana mali. Kwa hiyo hapa utasikia nina Kajala 1 and 2, tena zote ni renji, kumbe ni za Sarah. Kuna watu wanadai hivyo, wanasema Kajala, kama kuna namna unapaswa kuifanya mapema, sasa hivi ni kusepa na zile Kajala 1 and 2. Kama unakumbuka Harmonize ana zile gari ambazo alimpatia Kajala, kuna Kajala namba 1 na Kajala namba 2, na zote ni range. Kwa hiyo watu wanadai kwamba pia zile ni za Sarah. Kwa hiyo zile tetesi ambazo zilikuwepo kwamba Sarah amekuja kwa ajili ya kumkomba au kumfilisi Harmonize, kumbe sio za uongo, ni za kweli kabisa. Na kama ambavyo umeona ameonekana mahakamani na ameona haitoshi, ameamua kushare kupitia Insta story yake kwamba yupo katika mahakama jumuishi ya masuala ya kifamilia. Yaani anataka apewe talaka yake kwa sababu inadaiwa kwamba mpaka leo Harmonize hajawahi kumwandikia talaka. Na unajua kama hujaandikiwa talaka hata uwezi labda kuolewa kwingine. Kwa kute labda Sarah sio tu mali kama ambavyo watu wanachukulia, labda anataka kwenda kuolewa na mtu mwingine. Hatuwezi kujua, kwa namna moja ama nyingine amepata mpenzi na yeye, kwa sababu ni muda toka 2020 mwishoni walipoachana. Kwa hiyo kute naye ameshapata mpenzi, anataka kumuoa, lakini yule mpenzi anakuwa anashindwa kutokana na Sarah hana talaka, labda ndo hivyo. Lakini kitu kingine inadaiwa anahitaji kugawana mali. Sarah na Harmonize walianza kuwa wapenzi ni muda mrefu sana, bado Harmonize akiwa yuko WCB, bado Harmonize yani ndo ameachana achana na Wolper akaanza kudate na Sarah. Sio Harmonize huyu wa leo, alikuwa bado kabisa hata mwili hajawa nao huu, na hata nyimbo zilikuwa sio Harmonize huyu wa moto ambaye tuko naye leo. Sasa walienda katika mahusiano kama wapenzi wapenzi, baadaye wakavishana pete wakawa wachumba, na mwaka 2019 wakaamua kabisa kuingia rasmi kwenye ndoa, wakarasmishwa kuwa mke na mume. Kwa hiyo 2020 Sarah aliamua kujivua, na miongoni mwa sababu ambazo Sarah alizibainisha alidai ni Harmonize kutokuwa mwaminifu. Miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya Sarah akaona sio mwaminifu ni kwenye kumchiti, lakini pia kumchukulia poa. Anasema alikuwa amthamini kama mke. Tuliona alimpata mtoto akiwa katika mahusiano na Sarah, na kwa mujibu wa Harmonize anasema wakati ambao alimpa mimba Mama Zuleha ni kipindi ambacho Sarah aliendaga kwao kusalimia, alafu akakaa muda mrefu sana, na Harmonize ni mwanaume anakula anashiba.
Anaenda kupunguza wapi vile vyakula? Ndipo ambapo alianzisha mahusiano na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Nana Chantel ambaye ni mama yake na Zukonde, na baada ya pale Nana akabahatika kupata ujauzito na baadaye akawa mtoto. Lakini alikaa kwa muda mrefu sana akiwa amemficha mtoto wake, na baada ya kuweza kufikia hatua ya yeye na Sara wanakwenda ku break up, ndo akaamua kumweka yule mtoto hadharani, na ni moja kati ya sababu ambayo ilimfanya Sara akaamua kuachana na Harmonize, kwa sababu alidai kwamba yule mtoto si biological wa Harmonize, yani si damu yake kabisa, yani labda ni mtoto tu wa kumrithi, ile unaenda tu unamchukua mtoto unamlea, kwa sababu anasema wame 2 times wanapima DNA na majibu yanakuja ni negative kwamba yule si mtoto wa Harmonize, lakini Harmonize ameamua tu kumchukua ili aweze kuishi naye. Sara alibainisha hayo kupitia posti zake ambazo aliziposti wakati huo mwaka 2020, akasema umeamua tu kuchukua mtoto ulee kwa sababu umeshindwa kupata wako. Kama umeshindwa kuthamini mke utaweza kuthamini mtoto wa mtu mwingine. Sara aliyasema hayo, lakini Harmonize alikiri kwamba yule Zulekha ni mtoto wake na tunaona kuna ufanano, na akasema alikuwaga ameamua tu kutokumwonyesha hadharani kwa kuheshimu ndoa yake, lakini mwisho wa siku yule mtoto anakuwa baba amemkana, yani hajamkana ile kwamba hamtambui, lakini huku kwenye ulimwengu haonekani kama ni mtoto wake, kwa hiyo atajisikia vibaya. Ndio maana Harmonize akaamua kuweka hadharani mambo yote akisema kwamba liwalo na liwe, Sara atapokeaje, itakuwaje? Mwisho wa siku Sara ndo akashindwa kuhandle ile situation na kuamua kuachia ngazi. Lakini sababu nyingine ambayo Sara alibainisha ni kudate na Kajala, na kipindi hicho ndo story za Harmonize na Kajala zilikuwa za moto. Kama ukipita kwenye story zetu za nyuma utaona nilikuwa nakuambia oh, kuna hichi na hichi, oh, Fatuma muongo nini, lakini mwisho wa siku tunawaona mpaka sasa hivi wamekuwa mchumba. Kwa hiyo ni mke na mume watarajiwa, muda wote wameshasema watafunga ndoa. Lakini kipindi hicho kwa mujibu wa Sara alikuwa akimuuliza kuhusiana na Kajala, lakini Harmonize anaruka ruka. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaja ikaonekana ni kweli anamdate Kajala, na ni miongoni pia mwa sababu ambazo zilipelekea Sara akachoka na kuamua kujitoa kabisa kwa Harmonize. Kwa hiyo walipoachana hawakuweza kugawana mali kwa wakati huo, na Sara anasema katika ndoa yao kipindi wanafunga kuna kipengele kilikuwepo cha watakapoachana watagawana mali. Miongoni mwa mali ambazo zimekuwa zikibainishwa kwamba ni za wao wote na zinatakiwa zigawanwe ni umiliki wa record label ya Konde Gang Music Worldwide. Inasemekana kwamba Sara ana hisa pale, kwa hiyo inatakiwa wagawane. Studios, investment ambayo Sara pia inasemekana alichangia Harmonize kuinvest mpaka lebo kuweza kusimama, kusaini wasanii hao, kushughulikia nyimbo kutoka, kupanga ile ofisi ambayo ipo, sijui kununua vifaa vya studio. Unaambiwa Sara pale naye pia ana chake, kwa sababu inadaiwa alitoa fedha. Sijajua hili na ukweli kiasi gani, lakini kwa sababu kesi imeshafika mahakamani, basi tutakuja tutafahamu ukweli uko vipi. Na siku zote mahakama ni sehemu ya kupata haki, maji na mafuta atajitenga na ukweli utajulikana. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa habari ambazo zimekuwepo, lakini ukweli ni kwamba Sara ameshatimba mahakamani, na kama ambavyo umeona ametuthibitishia mwenyewe, yupo mahakama ya Temeke. Ameamua kuposti kabisa, na kumbe amekuja na familia yake. Kuna mbaba wa kizungu na mama wa kizungu amekuwa wakionekana kwenye video hapo. Kwa hiyo majeshi yameingia Tanzania all the way from Italia kwa ajili ya kuja kugawana mali. Watu wanasema Kajala 1 and 2 zinasepa, Kajala funga zikaze. Wengine wanasema Sara wewe umwezi Harmonize, kaa kwa kutulia wewe. Wacha tuone itakuwa vipi, lakini kubwa zaidi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tukuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ukawa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Maoni yako ni muhimu sana, acha maoni yako sehemu ya comments.